Leo tunamwangalia gentleman. Inawezekana hapo ulipo ukajiuliza wewe ni gentleman. Basi naomba tusikilize kwa makini kabisa uweze kujua kama wewe una sifa za kuitwa gentleman. Zipo sifa nyingi sana, lakini leo tutaziangalia baadhi tu na sio zote. Na kama wewe ni mwanaume isikupite hii, na kama itakupita basi ukisikia kwa mwenzako, fuatilia Tuty TV uweze kujua gentleman ni mtu wa aina gani. Lakini pia kwa upande wa wanawake nao ni muhimu sana kulisikiliza hili ili uweze kumsaidia mwenza wako au mume wako. Usikae hivi hivi mwanamke bila kujua kama mume wako au mwenza wako ni gentleman. Utasaidiwa ndugu yangu. Kwa hiyo tuwe makini kulisikiliza hili na kuliangalia hili kwa umakini sana. Sifa ya kwanza, gentleman. Gentleman bwana anatakiwa awe na nywele fupi. Kama utakuwa umesoma zamani, kipindi tuko mstarini, mwalimu alikuwa anakuambia chukua kijiti, weka katika nywele zako. Kikikaa tu anakwambia no, nenda kakate nywele. Lakini kwa sasa hivi mambo hayo hayapo. Inawezekana hii nayo ikachangia wanaume wengi sasa hivi wakawa hawatambui kwamba kuna umuhimu wa mwanaume kuwa na nywele fupi. Lakini pia haikuzuii kuwa gentleman ukiwa una nywele ndefu. Hakikisha kwamba nywele zako ziko smart muda wote, kwamba zipo katika level moja. Na hata kama utakuwa umenyoa style, basi hakikisha kwamba iwe katika mwangalio mzuri, yani katika unadhifu fulani hivi. So gentleman, nywele zimekaa timtimu, hizi huku zimejonga nyonga. Unajua sisi wa Afrika bwana, au sisi wa Bantu tunakuwa tuna kipilipili fulani hivi. Basi hakikisha kwamba muda wote nywele zako ziko vizuri. Hiyo ni sifa ya kwanza ya kuitwa gentleman. Twende katika sifa ya pili. Gentleman ni lazima awe na ngozi nzuri, ngozi yenye muonekano mzuri, ngozi yenye kung'aa. Wanaume wengi hawapendi kupaka mafuta, na hata ukiwauliza atakwambia mafuta wanapaka wanawake. No, sio kweli. Kama ingekuwa ni hivyo basi viwanda visingetengeneza mafuta kwa ajili ya wanaume. Ukienda dukani ulizia pale utaambiwa hii ni for men. Ujue kwamba wanaume pia mna nafasi kubwa sana kupaka mafuta. Gentleman ni lazima ngozi yake iwe inang'aa, ina mvuto wa aina yake. Kama ulikuwa ufanyi hivyo ndugu yangu, fanya. Lakini pia wewe mwanamama, kama hujamwekea mume wako mafuta, basi muwekee, ili anapoamka asubuhi, anapoenda kazini au kwenye shughuli mbalimbali, mkumbushe, mwambie baba watoto au mpenzi wangu, paka mafuta, ujenge sifa ya kuwa gentleman. Tunakwenda katika sifa ya tatu, ziko nyingi lakini leo tutachambua chache tu. Gentleman hawezi kuvaa nguo bila vest au tuseme singlet. Hiyo ni nguo ambayo itamfanya kwanza kuweza kulizuia joto, yani jasho. Kwa sababu kumbuka kwamba kama sisi ambao tuko huku sehemu zenye joto joto, kwa mfano Dar es Salaam kuna joto kali sana. Hata ukiwa mkoani pia vaa vesti ni muhimu sana. Na pia zingatia hili kwamba usivae vesti ya rangi. Gentleman anavaa vesti nyeupe kwa kuonyesha kwamba yeye ni msafi wakati wote. Kwa hiyo gentleman huvaa vesti, na hii itamsaidia kuonekana kwamba awe nadhifu na pia awe na muonekano mzuri wa kuvutia katika kifua chake, nguo inakuwa imetulia. Sawa sawa. Haya, sifa ya nne ya gentleman. Gentleman ni lazima atakuwa ana saa mkononi. Yes. Saa bwana kwa mwanaume inapendezesha sana. Anaonekana ni nadhifu, amependeza, yuko smart. Lakini pia gentleman ni mtu ambaye anakwenda na wakati. Kwa hiyo muda wote lazima aangalie saa yake. Kwa maana hiyo, kama ulikuwa huna tabia ya kuvaa saa, vaa ili na wewe huwe katika sifa za kuitwa gentleman. Nafasi ya tano kuwa gentleman. Gentleman ni lazima avae boxer au nguo ya ndani. Kuna baadhi ya wanaume hawavai boxer, wanavaa mapenzi. Inawezekana ukajiuliza nimejuaje? Nimefanya utafiti na nikaligundua hilo. Sasa inakuwaje unavaa pensi ndani alafu juu unavaa jinzi au suruali ya kitambaa, liguo linaonekana haipendezi. Kama ulikuwa na tabia hiyo ndugu yangu, utabadilika kuanzia sasa. Lakini pia wewe mwanamama pia una nafasi kubwa sana ya kumsaidia mwenzi wako, kwa sababu tu na wanawake tuna nafasi kubwa sana, tuna ushawishi mkubwa sana wa kuwabadilisha wanaume. Kwa hiyo gentleman ni lazima avae boxer au nguo ya ndani. Tunakwenda katika nafasi nyingine tena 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 na tena na tena ili iweze kuwa gentleman. Gentleman bwana ana mambo mengi sana, lakini kwa leo kama niliweza kuambia kwamba tutaongelea mambo machache. Gentleman bwana hawezi kuvaa viatu bila soksi. Ni lazima gentleman avae soksi. Hii humfanya kuonekana kwamba yeye ni msafi muda wote. Unavaje kiatu bila soksi?
Hatimaye mguu unaweza kuwa unatoa harufu, majasho, jasho ya mguu ikaungana na kiatu, kuna harufu fulani ambayo inatokea. Gentleman, vaa soksi. Gentleman hawezi kuvaa bila, yani avae soksi na kiatu kikiwa kichafu. Ni lazima kiatu kiwe kisafi. Kama cha kupigwa dawa kipigwe dawa, au sio? Na kama ni kiatu cha kufuliwa kama vile raba, raba yake iwe smart, iwe safi. Kwa hiyo kama wewe ni gentleman, zingatia hayo, kuvaa soksi, kiatu kisafi kenye dawa. Lakini sifa kubwa nyingine ya gentleman, gentleman ananukia bwana. Kuna baadhi ya wanaume mnavuta sigara. Sasa unashangaa kwamba unavuta sigara, mtu hata kusalimia kushika mkono unamwachia harufu ya sigara. Gentleman awe hivyo bwana. Gentleman atakiwa anukie muda wote. Jiweke smart, kuwa mzuri, anukia vizuri. Na mara nyingi nasema kwamba mimi ninukie kwani mimi mwanamke? Sio anayenukia ni wanawake tu, hata mwanaume. Na hata dukani perfume za wanaume zipo nyingi sana tu. Kwa hiyo gentleman ni lazima anukie. Hapo atakuwa amekamilisha baadhi ya sifa za gentleman. Lakini tufahamu kwamba pia gentleman ni tabia ya mtu, muonekano wake. Sasa kuna muonekano, lakini pia uiangalie na haya niliyokuwa nimekwambia. Je, unayafanya au ni wewe ni mtu ambaye uko hivyo? Kama iko hivyo ndugu yangu, endeleza. Lakini kama una rafiki yako ambaye hafanyi hivyo, mkumbushe basi, mwambie angalia Tuty TV uweze kumjua gentleman ni mtu wa aina gani. Sasa sifa za gentleman ni hizo, lakini tabia, gentleman ni mtu ambaye anakuwa yuko msikivu, mnyenyekevu, mwenye huruma. Hizo ni sifa za gentleman. Gentleman hawezi kupiga piga makelele ovyo ovyo. Akipita sehemu eti kama rafiki amesimama pembeni akasema wewe, oya nakusubiri. Huyo sio gentleman. Gentleman anasimama, anamsubiri mwenzake afike, wanasalimiana na kuweza kuondoka. Lakini pia gentleman bwana, tabia ya gentleman bwana, hawezi kukaa ovyo ovyo. Lazima atakuwa amekaa katika mkao ambao wa kujiamini. Fanya hivyo ndugu yangu, upate sifa zote za kuitwa wewe ni gentleman. Lakini pia wewe mwanamama au wewe binti ambaye unajiandaa kuwa katika mazingira ya kuwa mke, mtengeneze mume wako, usikubali kumwacha akibadilika ikiwa unajua sifa za gentleman. Of course, wanaume wengi ni wabishi sana, lakini usikubali, pambana naye abadilike na upate sifa. Sifa huja kwa mwanamke kwamba mume wa fulani bwana yuko vizuri, yuko smart, gentleman. Kwa leo tunaishia hapa, lakini mazuri mengi yanakuja ndani ya Tuty TV. Usisahau basi kusubscribe hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata mambo mbalimbali.